Ifuatayo ni taarifa ya habari kutoka Radio Free Africa. Miongoni mwa habari tulizonazo jioni hii ni pamoja na watoto wa kata Nyasaka waiomba serikali kuimarisha ulinzi wao kuelekea siku ya mtoto wa Afrika. Iran yalipiza kisasi dhidi ya Israel kwa kurusha makumi ya makombora ya ballistic. Na katika habari za michezo na burudani, Diamond Platnumz aandika historia show ya England. Taarifa hii ya habari imehaririwa na Clara Matimo, inasoma kwako nami Ahmad Msaka. Mwanza. Siku chache kabla ya maadhimisho ya siku ya kimataifa ya mtoto Afrika, watoto kutoka kata ya Nyasaka wilaya Ilemela mkoani Mwanza wametoa wito kwa serikali kuchukua hatua thabiti za kuwalinda dhidi ya ukatili, unyanyasaji na mazingira hatarishi yanayozidi kuhatarisha ustawi wao. Watoto hao wamesema licha ya jitihada zilizopo bado kuna changamoto kubwa katika ulinzi wa watoto, hususan ukatili wa kingono, ndoa za utotoni na vipigo majumbani, huku wakisisitiza kwamba sheria na sera zilizopo hazitoshi kama hazitatekelezwa ipasavyo kwenye ngazi ya familia, jamii na taasisi. Wametoa ujumbe huu kupitia mijadala iliyoandaliwa na uongozi wa kata ya Nyasaka kwa kushirikiana na shirika lisilo la kiserikali linalojishughulisha na maendeleo kwa vijana la Fadhili Teens Tanzania FTT, lengo likiwa ni kutoa uelewa na ufahamu kuhusu siku ya mtoto Afrika ambao huadhimishwa Juni 16 kila mwaka.
Nilikuwa naomba Mama Samia aweke ulinzi kila mahali ili hata watoto wanavyotembeaga wanachukuliwa nenda kuchinjwa huko, kama mtoto kwenye watoto wawili wakoko wanasema kwenye taarifa habari.
Tunachokiomba katika serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ni jambo la kuweka ulinzi na usalama, kwa sababu watoto wengi wanauawa na kuchukuliwa viungo vyao, hasa maalbino wanachukuliwa viungo vyao kwa mila potofu na desturi na ukeketaji wa watoto, na walinde kuhusiana na majangili wanaoteka watoto na kuwafanyia vitendo visivyokuwa na busara katika jamii. Sasa hivi kuna tabia imejitokeza ya ulawiti wa watoto wa kiume, kwa hiyo inatakiwa idhibitiwe na serikali.
Afisa ustawi wa jamii kata ya Nyasaka halmashauri ya Ilemela Revocatus Shauri amesema lengo la mijadala hiyo ni kuwezesha watoto kujua haki zao.
Na sehemu zipi ambapo wanaweza wakatoa changamoto wanazokabiliana nazo katika sehemu zao za masomo na vilevile wanapokuwa nyumbani. Tunaamini watoto walioshiriki hapa ni mabalozi, wataweza kutoa elimu kwa wenzao na vilevile wadau wetu wa Fadhili Teens na wenyewe wanaendelea kushiriki nasi ili kuendelea kutoa elimu juu ya mtoto Afrika. Na hapo Jumatatu atakapo tunaadhimisha kitaifa na katika halmashauri yetu ya Ilemela, tunaamini kwamba elimu itaendelea kutolewa zaidi na watoto kuendelea kujua wajibu wao na haki zao ni zipi.
Afisa miradi wa shirika la Fadhili Teens Tanzania FTT Sara Emmanuel amesema mwaka huu katika kuadhimisha siku ya mtoto Afrika wamewafikia watoto zaidi ya 300 ambao wamewapa elimu kuhusu haki zao za msingi na jinsi ya kuzitetea, huku akielezea matarajio yao ya shirika hilo.
Wale watoto wenye mahitaji maalum tunatamani ndo wawe kipaumbele katika jamii yetu kwenye swala zima la kusikilizwa, kupatiwa elimu, kulindwa na kutunzwa kama walivyo watoto wengine wote.
Maadhimisho ya siku ya mtoto Afrika ambao hutumika kuenzi mchango na harakati za watoto wa Soweto Afrika Kusini waliouawa mwaka 1976 wakipigania haki ya elimu bila ubaguzi, mwaka huu yanaongozwa na kauli mbiu isemayo haki za mtoto, tulipotoka, tulipo na tuendapo, na inahamasisha jamii kuzungumzia haki za msingi za mtoto. Mwanza, ongezeko la umri wa kuishi kwa Mtanzania kutoka miaka 42 mwaka 1960 hadi miaka 67 hivi sasa kunaibua mahitaji zaidi ya madaktari wabobezi wa urolojia ambao watakuwa msaada kwa afya ya wanaume. Ujumbe huo umetolewa kwenye kongamano la mwaka 2025 la shirikisho la madaktari bingwa wa upasuaji wa urolojia Tanzania lililofanyika jijini Mwanza. Katibu msaidizi wa TAUS Dr. Remigius Lugakingira amesema furaha yao ni kuona wanaume wanalindwa.
Kama umri umeenda juu kidogo, mwanaume pale ndo mambo ya matatizo ya tezi dume au kuziba mkojo sababu ya tezi dume kutokea. Miaka imeongezeka, we are happy with that. Lakini mara nyingi tunaangalia quality of life, tunaangalia ubora wa maisha katika kila sekunde unayoishi. Tunasema hata kama unataka tunaona unafariki baada ya dakika 2, bado zile dakika 2 ziwe bora. Kwa hiyo mimi wito wangu mkubwa ni kwamba tuanze kwa tunapima, tuwekate bima, tuna bima zetu, lakini wakati huo huo tuwe tuna kipato ambacho kimekaa kwa ajili ya kufanya check up.
Kwa upande wake, Dr. Daniel Shadrack aliyejikita kwenye tafiti na utengenezaji wa dawa amewakumbusha wanaume wenye umri wa zaidi ya miaka 40 Kupima mara kwa mara ili kutambua afya ya tezi dume.
iFighters tunahusika na mambo ya utafiti pia na utengenezaji wa dawa za binadamu, na tumejikita sana katika hii kada ya magonjwa ya urolojia kwa wanaume. Tuweze kupima afya zetu, tuweze kujua afya zetu, lakini tuwahi mapema tuchunguze afya zetu, itatusaidia zaidi kuendelea kuboresha ubora wa maisha yetu.
Mkutano huo umehudhuriwa na wataalamu mbalimbali wa afya hususan mabingwa wa urolojia wakijadili maendeleo ya changamoto katika sekta ya urolojia ikiwa ni pamoja na upatikanaji wa huduma bora na teknolojia mpya za matibabu. Jerusalem, saa 24 baada ya Israel kufanya mashambulizi ambayo hajawahi kushuhudiwa dhidi ya miundombinu ya kijeshi ya nyuklia na Iran, Iran imefanya mashambulizi makubwa ya makombora dhidi ya Israel leo alfajiri na kuua watu wasiopungua watatu pia kuwajeruhi wengine kadhaa. Iran imejibu kwa kurusha drone na makombora ya ballistic kuelekea Israel ambapo milipuko imerindima angani usiku katika miji ya Tel Aviv na Jerusalem huko watu wakimbilia mafichoni. Kiongozi mkuu wa Iran Ayatollah Ali Khamenei amesema katika ujumbe wa video hawataruhusu wakimbie salama kutokana na jinai hiyo kubwa. Iran imesema watu 78 wameuawa na zaidi ya 320 kujeruhiwa kwenye mashambulizi ya Israel. Hatimaye katika habari za michezo na burudani, msanii nyota wa Bongo Flava Nasib Abdul maarufu Diamond Platnumz ameandika historia kwa kutumbuiza katika ukumbi maarufu duniani wa Royal Albert Hall London nchini Uingereza. Hii ni mara yake ya kwanza kwa msanii kutoka Afrika Mashariki kufanikisha kujaza mashabiki wengi katika ukumbi huo wa kifahari ambao wamewahi kupanda wasanii wakubwa duniani kama Adele, Beyonce na Ed Sheeran. Show hiyo ni sehemu ya ziara ya kimataifa ya Diamond World Tour mwaka 2025 ikiingiza maelfu ya mashabiki kutoka sehemu mbalimbali za Uingereza na bara la Ulaya. Mwisho wa taarifa yetu ya habari kutoka hapa Radio Free Africa.
Absolutely. Absolutely.
RFA, RFA.
Sauti kuu kutoka jiji la miamba.
Radio Free Africa. Sauti ya Afrika.
Hakuna nyingine.